Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa mitaa ya Makumbusho, na mbele yangu ninaye Nassoro wa Yanga. Tunakwenda kuyaangazia yale mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Nassoro, umemwona kocha mpya? Ana balaa, ana mbinu, ila mjomba ana mifumo hatari.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Nitakuwa mwizi wa fadhila kukosa kumshukuru bosi wangu Bidadi Mbeya Chunya. Mungu anamjalia, naona mida hii saa hizi lazima atakuwa kwenye migodi Mbeya Chunya.
Ha?
Tajiri Bidadi yupo Mbeya Chunya kwenye migodi, ambaye tajiri hana shida na wala hana tabu. Kwa hiyo mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu tajiri yangu Bidadi Mbeya Chunya aendelee kufanya shughuli za zinazotakiwa.
Bwana ndugu yangu, jana mapinduzi yameendelea tena pale Zanzibar. Jirani umemuona?
Mimi jana
Kabla sijaendelea, jirani umemuona?
Jirani nimemuona, ila jana nimeona mengi.
Mwalimu mpya umemuona?
Mwalimu mpya nimemuona. Kama mwalimu ana mashetani basi mwaka huu atapandisha sana.
Tuanzie hapo ehe.
Maana jana nimemuona, nilikuwa sijajua kama mwalimu wa Simba ana mashetani. Ila mechi ya jana ndo nimejua. Wewe hujamuona mida ile ya jioni goli bado halijapatikana, mwalimu alikuwaje?
Mimi nilikuwa namuona tu alikuwa anauliza pale kwa Seleman Matola, vipi? Mbona sielewi?
Mwalimu ana mashetani. Sasa mimi namwambia ile timu haijawahi kucheza mechi mzuri. Hani timu ya Simba haujawahi kusikia Simba leo kakutana na kibonde. Simba kila mechi akicheza kwao kama fainali kutokana na uwezo wa timu uliokuwa nao. Jana imeenda kucheza na timu ambayo hata ligi ya Zanzibar ishiriki.
Inashiriki, inashika nafasi ya pili ile timu.
Nafasi ya pili Mwandege yupo.
Fufuni. Mwandege yuko chini kabisa.
KMKM ndo wenyewe hao Wazanzibari.
Yuko chini. Sasa ndo Wakongo maua ndo wenyewe.
KPZ wewe bwana kaangalie vizuri. Wale wapo nafasi ya saba. Haya waliocheza na juzi ile mwembe poa sio mwembe nini?
Wale ndo wale mwembe Makubi.
Mwembe Makumbi.
Wale ndo hawako kwenye ligi.
Sasa asili mechi ya Mwembe Makumbi.
Fufuni yuko nafasi ya pili.
Mechi ya Mwembe Makumbi na hii imetofautiana nini na ya jana? She wangu timu ya Simba
Ila hujamuona Mohamed Bajaber.
alikuwa imamu anaswalisha mbele ya msikiti. She wangu mashabiki wa Simba kama wataendelea kunyamaza kimya, timu yao hawatoiopoa. Mashabiki wa Simba kama wataendelea kunyamaza kimya, timu yao hawatoiopoa. She wangu timu ipo tabani mno.
Kwa nini
Haiwezekani timu inaenda kucheza na timu hata haijulikani. She wangu Fufuni sio Fufuni. Sawa, hani mpaka mechi inaisha mashabiki wa Simba wote wanaumwa vidonda vya tumbo.
mpaka mechi?
Jana mpaka Simba mechi inakwisha, mashabiki wa Simba 99% wanaumwa vidonda vya tumbo.
Sababu gani tena Soro?
Walikuwa wanaishi kwa pressure, goli hakuna, goli halionekani. Kama refa angeenda kumaliza mechi
Na mwamuzi aliwanyima penalti na
sawa, kama mwamuzi angeenda kumaliza mechi dakika 90 nde mechi ina sare. Tena sio sare, Simba angekuwa amefungwa mbili, kwa sababu refa jana alikuwa kama refa aliochezesha Simba na Fufuni, ilikuwa kama refa aliochezesha timu ya taifa ya Tanzania na Morocco. Hawajapishana.
mwamuzi ni yule yule.
Mwamuzi aliofundisha mechi, aliochezesha mechi ya Tanzania na Morocco ndio mwamuzi alioenda kuchezesha mechi ya jana kati ya Fufuni na Simba. Yule kule kameza penati na huyu wa jana kameza penati. Haujaona? Watoto wamezulumiwa penati yao wazi kabisa. Ila kwa vile bado underdog hawana hapa kwenda kulalamikia. Kwa vile underdog hawana hapa kwenda kuwalalamikia. Na waomba Azamu, na waomba chonde chonde Azamu, nipo chini ya miguu yenu, tuachieni mai wetu.
Eh?
Azamu mimi najua kama wanaweka bato Simba anakufa.
Kama anaingiza miziki kweli.
Kama Azamu kesho anaamua kwenda kucheza kweli, sawa, kitambala bora anaenda kukatika tena viuno.
Kitambala bora.
Kama Azamu wataamua wacheze tena kweli kama walivyocheza Benjamin William Mkapa, wanaenda kukatika viuno. Ila mimi namuomba mzee wangu Musa Pemba Michungwani, kama kuna ubani wanyunyize Azamu wafe.
Sasa wanayo hiyo timu ya kumuua Azamu wanayo.
Ukinyunyiza hata kama Azamu mzuri unaweza ukasikia moja kwa hata la offside Azamu kangoka. Sisi tukutane na mai wetu. Kama tunaenda kukutana na Simba ile ya jana. Kama tunaenda kukutana na Simba ile ya jana, tunaenda kuvunja klabu. Kama tutakutana nao ile Simba ya jana, tunaenda kuvunja klabu.
Kwani Simba ya jana ikoje ndugu yangu?
Simba ya jana, shehe wangu, na Ndanda inacheza mpira kuliko Simba. Ile Simba ya jana ukikutana na Ndanda ya kwetu Mtwara, Ndanda inacheza kuliko Azam. Kuliko Simba.
Soro.
Kweli nakwambia, Simba ipo sio flori. Na uzuri wake hakuna mchezaji asiyocheza first 11 ya Simba kasoro Kapombe tu. Mechi ya jana. Nani hajacheza? Nitajie.
Hajaanza Nabi Kamara mfungaji wa goli la pili.
Nabi Kamara sikacheza?
Ndio.
Usiseme Nabi Kamara hajaanza, kacheza. Au hajacheza?
Kacheza.
Mpanzu kacheza hajacheza?
Dakika 90 kama
Maema kacheza hajacheza? Nani hajacheza?
Golikipa hajakaa.
Magolikipa wote wanaumwa. Magolikipa wote wana ugonjwa wa kuharisha wa Simba. Watachezaje?
Kwa hiyo bora wasije tu.
Ndio maana nikakwambiaje Simba jana hakuna asiocheza, labda Shomari Kapombe peke yake first 11 ya Simba. Kwa hiyo manake ni wale wale.
Jonathan Sowah hayupo.
Soa Simba anzi.
Seleman Mwalimu hayupo.
Simba anzi. Nani unamtaja?
Steven Desse Mukwala hayupo.
Simba anzi. Hao wote hawaanzi. Nimekwambia first 11 ya Simba jana imecheza, nitajie nani asiocheza first 11 ya Simba? Mwalimu aliondoka, alikuwa anzaji na forward.
Yusuf Kagoma hayupo.
Kagoma anzi Simba. Alikuwa anaingia sabu, mwalimu aliondoka.
Hii Simba mnaichukulia poa, mnajua.
Simba ya kawaida, yaani Simba akawa Simba kibisa, tia mkono mdomoni ang'ati. Na nimekwambia Simba kibisa, tia mkono mdomoni ang'ati.
Mmefika mbali sasa kuwadharau Simba kiasi.
Na kama tunaenda kukutana nao, shehe wangu, wakikosa kupigwa goli 8 njoo chukua 50,000. Kama Azamu wataenda kufungwa, Simba ile tunakosa kuwapiga goli 8 njoo chukua 50,000 kwangu.
Nyie mnaonekana mmedhamiria kweli kweli. Walianza wao kupeleka timu wakajua nyinyi hamtokuja. Matokeo yake ukawapelekea na timu huko huko. Inaonekana nyinyi mmepeleka full booster, wao wameenda kufanya majaribio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata fitness.
Kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Yanga kama Real Madrid. Yanga haiwezi kusajili mchezaji kwa majaribio. Mchezaji atasajiliwa, ukija umeshindwa nenda. Ndio Yanga inavyoishi kama Real Madrid. Sawa. Sasa leo eti klabu watu wanasemaje tuwaige Simba. Simba leo hii imefikia hatua wanasafiri na wachezaji Zanzibar wanaenda kufanya majaribio. Hakuna timu duniani ambayo inafanya majaribio. Majaribio yalikuwa zamani, sio sasa hivi.
Sasa hakuna.
Hakuna. Wewe unaweza kusikia Manchester United kafanya trial. Umesikia National Al Ahly anafanya trial, Mamelodi Sundowns anafanya trial. Hakuna. Timu kubwa haifanyi trial. Timu kubwa hazifanyagi trial. Timu kubwa zinasajili.
Kwani Simba yeye hajasajili?
Simba akachukua watu wanapo trial, kasajili nani mpaka sasa hivi kasajiliwa Chama tu. Sasa wewe Yanga
Chama karudi kumbe? Chama karudi.
Yanga anaenda, Yanga anahusishwa na mchezaji kutoka Angola.
Simba
Yanga anahusishwa na Alani Okello. Simba anahusishwa na Chama na Inonga. Wewe huo ni tofauti.
kwani nani asiwajua?
She wangu, katika mashabiki hawana akili timamu ni mashabiki wa Simba. Katika mashabiki hawana akili timamu ni mashabiki wa Simba. Sehemu moja she wangu, Chama anatoka anakwenda Yanga, kila shabiki wa Simba alikuwa anakuambia Chama kashazeeka.
Nakaisha.
Chama kaisha, anaenda Yanga kuchukua mafao. Mashabiki hao wamesahau leo wanamshangilia Chama kurudi Simba. Mimi ndo najua Chama akitaka kuchukua mafao anarudi Simba. Chama aliondoka kwenda Berkane, yamemshindwa maisha akarudi Simba. Chama kaondoka kaenda Yanga, maisha yamemshindwa akaenda Singida, maisha yamemshindwa. Chama anaenda kurudi Simba kwenda kuchukua mafao yake. Chama anajua mimi nikipotea sehemu ya kuchukulia hela Simba.
Chama anajua?
Chama anajua kama mimi maisha yakishanishindwa sehemu ya kwenda kuchukulia hela Simba. Anawajua akili za Simba, Chama kazishika. Yaani viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wote akili zao kazishika Chama mkononi.
Akiwaambia saizi naondoka wanalia, akiwaambia saizi narudi wanashangilia.
Mbona kama unafungua kodi ngumu sana NASSORO.
Sio kodi ngumu. Hiyo ndio ulivyo, waangalie anaondoka Berkane. Wana Simba wote walilia, baadaye wakasemaje tunaweza kucheza bila Chama.
Na kweli kwani hawakuweza kucheza bila Chama?
Walichukua kombe gani tokea Chama ondoke? Chama karudi.
Sile timu imefika finali.
Chama kurudi, wakafurahi, wakapata kombe la ngao ya jamii.
Sile timu ilifika nusu finali.
Kama unakumbuka Chama baada ya kurudi. Chama leo kaondoka amechukua kombe gani? Nitajie natembea uchi makumbusho mzima. Nitajie makumbusho mzima natembea uchi. Chama tokea ondoke Yanga Simba kachukua kombe gani? Labda la kuku.
Wamechukua kombe la mashabiki.
Kombe la mashabiki.
Yule akafungwa nyie goli 2.
Labda hilo. Labda.
Haya, tembea uchi.
She wangu, ndio kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Wana Yanga kwao wana Mwarabu wanamuita tajiri. Wana Simba Muhindi wanamuita tajiri. Ndio kuna utofauti hapo. Yanga inaongozwa na Mwarabu, Simba inaongozwa na Muhindi. Mwarabu Muhindi kwake mfanyakazi wa ndani, yani anaosha vyombo.
Yaani unataka kusema GSM
She wangu, Mwarabu yoyote Muhindi mfanyakazi wa ndani anaosha vyombo. Na ndio maana unaona Simba haiwezi kuweka bato na Yanga. She wangu, Muhindi hawezi kuweka bato na Mwarabu. She wangu cha pesa, mimi nakugeni mweki nyinyi wawili. Kama mtakuja kunigia jibu na kugeni kila mtu 50,000 50.
nipo.
Ukitoa Simba na India. Ukitoa Simba na India, ukiona sehemu yoyote, nchi yoyote, klabu yoyote wamempa zamana Muhindi timu, njoo chukua hela.
Nikiitoa Simba
Nimekugeni wewe utapata 50, mwenzako 50. Ukitoa Simba na India, ukiona nchi yoyote wamemkabidhi Muhindi timu, njoo chukua hela. She wangu, timu wanakabidhiwa Waarabu, timu wakabidhiwi Wahindi. Nakwambia hivyo, sisi Yanga tuliwahi kuwa na Muhindi. Asili ya Muhindi wana asili ya kununa.
minuno
Yaani Wahindi asili yao minuno, sio mpira. Katika mashabiki katika viongozi wanaishi mazingira magumu. Viongozi wa Simba kama hili nabishwa au nalidanganya Simba watoke waongee. Viongozi wa Simba wanafika wiki 2 hadi 3 hawapokelewi simu na Muhindi. Ila wanashindwa kuongea. Hiyo ndio siri ya Muhindi. Wewe unasikia Muhindi kawaambia kainunua Simba. Kuna mwana Simba kanuna? Muhindi kawaambia kainunua Simba, kuna mwana Simba kanuna? Muhindi anakuambia anaidai Simba bilioni 87. Kuna mwana Simba kaguna? Kwa hiyo Kanji Bai
ametoa bilioni 20.
katoa bilioni 20 hewa. Wanashangilia. Huyo ndo Kanji Bai. Shabiki wa Simba akili yake kama tishu. Shabiki wa Simba akili yake kama tishu. Yaani viongozi wa Simba leo wakiamka hivi wakiwapeleka nao wanakwenda. Huu uongozi wa Simba kama ungekuwa Yanga, huu uongozi wa Simba kama ungekuwa Yanga saizi haupo she wangu. Huu uongozi wa Simba ungekuwa Yanga saizi haupo.
Kwa nini tena?
Sisi hatuwezi kupelekeshwa hivi. Sisi hatuna rafiki wa kudumu. Yanga kama jeshi la Marekani halina rafiki wa kudumu.
Hii kodi muelewe tu.
Na nenda akawaambie Yanga kama jeshi la Marekani halina rafiki wa kudumu. Hawa uongozi wa Simba wangekuwa Yanga saizi hawapo. She wangu, kiongozi mwenyekiti kakimbia mkutano, kazima taa. Kakaa wiki moja wiki mbili, karudi kaitisha waandishi wa habari na nyinyi mlikuwepo. Akawaambia wanachama wa Simba kuanzia tarehe 5 mashabiki watapata kadi. Haya, tarehe 5 imepita jana mpaka leo tarehe 6 kuna kadi imetoka? Si nijibu, kuna kadi imetoka? Hapo ndio utakuta viongozi wa Simba wanaoendeshaje hawa? Hawa wanachama akili zao zimekamatwa. Leo Mangungu atoke aje kuambia wana Simba hii gari, akiwaambia TV wanakubali.
Mangungu?
Mangungu aje kuambia wana Simba hii si gari, akiwaambia TV wanakubali. Mashabiki wa Simba kama mkate wa boflo, ukiuona mgumu ukitia kwenye chai unaliwa.
Bwana, mimi nimalize na hili bwana, TRA dhidi ya Young Africans saa 2 na dakika 15. Kuna vita hizi tatu hii leo. Kuna Young Africans dhidi ya TRA. Kuna Emmanuel mchezaji mpya wa TRA dhidi mchezaji mpya wa Young Africans aliyetoka TRA Emmanuel anakwenda kucheza dhidi ya waajiriwa wake wa zamani ambao ni TRA.
Alafu kuna Dennis Nkane dhidi ya Young Africans.
She wangu kwanza sisi tunafurahi mechi na TRA tokea ipo inaitwa Tabora. Mechi ya Yanga na watu wakikutana inakuwa bato. Na pili mechi leo ina dabi. Dabi ya kwanza Dennis Nkane anataka kuwaonesha wana Yanga kwa nini mlinitoa kwa mkopo. Dabi ya pili Fuadi wetu sisi anataka kuwaonesha TRA hamkunikosea mimi kuniuza Yanga. Si ushaelewa? Na pili nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, kama itawapendeza viongozi inaweza ikawa kuna surprise leo.
Surprise.
Nakwambia Yanga kwa kutambulisha wachezaji wa nyumbani washamaliza. Jana kuna mchezaji wa kimataifa alitua hapa Dar es Salaam na jioni kanyanyuka kaenda Unguja. Kwa hiyo leo wana Yanga wanaweza wakapewa surprise.
Nikinukuu kauli ya Alikamwe alisema kama si Jumatatu dhahiri Jumanne.
She wangu walisema sijui Kagoma, sijui nani kazuia. She wangu mtoto ipo mjini Unguja. Hao ndo Yanga Afrika. She wangu nataka nikuambie hivyo rafiki yangu, kuna watu watakuwa waleti timu.
Mtoto yule wa jirani.
She wangu winga anaenda Pacome, winga anaenda Okelo. Wewe. Hey.
Winga
Winga Pacome, winga Okelo. Sawa, hapa katikati unaangalia uanze na Duke nani Dube au uanze Sweka kutoka nani Angola. Hapa chini unaangalia. Sawa, uanze na Maarufu Tchakei
au Kamara au Damaro.
au Damalo sita. Nani anasimama Duke Abuya? Kuna watu hawaji. Hapo nakwambia nje hapo Clement Mzize. Hapo 10 anachukua Tchakei. Hapo nje nakutajia Max pia Nzengeli, Mudasiri haya, sawa. Huyu Clement Mzize, si ushelewa. Watu nje hapo kibao. Hiyo ndio Yanga tunayotaka sisi. Sisi Yanga iliyoenda usajili huu. Sisi hatuendi kushindana na Simba. Sisi hatuendi kushindana na Azamu. Sisi hakuna jipya tulifanya ndani ya ligi hii. Kila kitu tushamaliza. Kwa sababu nakwambia Tanzania mtu aliyochukua ubingwa mara nyingi ni Yanga peke yake 31. Mpaka sasa hivi ubingwa upo kwa mikononi kwa nani? Kwa Yanga Afrika akachukua mara 4 dabo. Kapigwa mnyama mara 6 dabo. Kitu gani tunachofanya sisi cha ajabu?
Bwana, nataka nimalize na hili. Nusu finali kama Yanga atashinda. Yanga dhidi ya Singida Black Stars, Azam dhidi ya Simba Sports Club. Mna lipi la kumwambia Azam?
Azamu mimi nawaambia kitu kimoja, nawaomba Azamu chonde chonde, nawapigia magoti Azamu. Nawapigia magoti Azamu, watu waachie mai wetu.
Mna shida na Simba?
Mimi najua Azam kwa quality ya Azam Simba anafungwa. Si ushaelewa? Kwa quality ya Azam Simba anafungwa. Mimi nawaomba Azam watu waachie. Watu waachie demu wetu.
Aliifunga Yanga Princess, akaifunga tena mashabiki. Mnataka kwenda kumuuliza wanaume na wao, malizeni.
Babu, kama Simba ile 8. Kama Simba ile 8 tunamuomba Azamu.
Sio atavurugana ndugu yangu.
Tunaomba Azamu. Kitambala usifunge. Kitambala usifunge. Tuachie mai wetu.
Na kipa unajua hawana eh?
Kipa nani sasa atakaa? Abeli. Hivyo ndio Pacome kakasirika.
Au yule wa jana.
Pacome kakasirika anakuja.
Yule wa jana bio.
Duke Abuya ndo kashavuja jasho ile damu ya Kenya ishakuja sasa usoni. Kipa yule. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shukrani sana.
Asante.